Scared me. You're home early.
Oh yeah. Ndo bwana linaitwa The Girl in Apartment. Kesho yako huwezi kuijua, na hata ukijua huwezi kujua ikoje. Utauelewa msemo huu baada ya kuwa umeshamaliza kuitazama filamu hii. Here we go. Tunamuona jamaa mmoja hivi akiwa kachili magetoni anatazama TV. Huyu jamaa anaitwa Devin na hapa anapoishi amepanga. Na katika apartment hii ambayo kapanga kuna mpangaji mwenzie ambaye naye kapanga hapa hapa. Hivyo ni majirani japo hakuna mtu anayemfahamu mwenzie hata kwa jina tu. Zaidi zaidi ni salamu tu, kila mtu yupo busy na mambo yake. Akiwa anaangalia TV mara anasikia kelele huko upande wa pili. Akatoka na kwenda kuangalia kuna nini huko. Kufika kwa jirani yake akabisha hodi na mlango ukafunguliwa na bibie mmoja hivi mrembo balaa. Jamaa akauliza, vipi, kuna tatizo lolote bibie? Maana wakati nipo ndani nimesikia kelele. Bibi akajibu, hapana, hamna shida yoyote ile. Sema tu niliangusha sahani, hivyo inawezekana hizo kelele ambazo umezisikia ni za kuvunjika kwa sahani. Mara kidogo likaja njemba mmoja hivi linaitwa Jeremy. Hili lijamaa ndo libaba chanja la huyu mama chanja. Likamuuliza Devini, wewe ni nani na unataka tukusaidie nini hapa? Devini akawa anajiumauma tu na kuishia kusema, sorry mkuu, nilikuwa naomba kiberiti kama mnacho, nataka nikavute bangi, maana mimi ni mvuta bangi mzuri tu. Lijamaa likamtimua na kumwambia, toka hapa mshenzi wewe, nani kakuambia hii nyumba ni wavuta bangi? Devini akaona isiwe shida, akaamua kuondoka zake. Kuna siku Devini akiwa zake geto anafanya kazi ya kuandika, maana yeye ni mwandishi mzuri sana wa novel. Muda kidogo kuna mtu akawa anabisha hodi, ile kwenda kufungua ni yule bibi ambaye ni jirani yake. Ajabu hii. Maana jamaa hajawahi kufikiria kabisa kwamba kuna siku bibi anaweza kuja hapa getoni kwake. Jamaa akamkaribisha bibie ndani. Bibi akiwa wima wima hata hajakaa, akawa analisifia geto la msela kuwa ni nzuri sana, lakini pia linanukia utuli. Jamaa akasema, ah, bibi, mbona lipo kawaida tu. Geto kama hili kule Sumbawanga huwa wanaishi waganga ujue.
Usije ukawa kama unanisifia kumbe unaning'ong'a bibi eh.
Devini akamwambia bibie kuwa hii ndo sehemu ambayo wanachili na kuandika novels. Bibie akauliza, kwa hivyo hii ndo kazi ambayo inakuweka mjini, si ndio? Jamaa akajibu ndio, na kila kitu unachokiona na kimiliki basi ujue kinatokana na hii kazi. Basi bibi akampa hongera jamaa na kumwambia kuwa hata yeye huwa anatamani sana kuwa mwandishi, maana ana mengi ya kuandika ambayo amekutana nayo kwenye maisha yake. Sema ndo hivyo tu hawezi. Na ni hapa ndipo bibi akafunguka kuhusu ile siku ambayo jamaa alisikia kelele na kwenda kumgongea mlango bibie. Akamwambia, nilikudanganya tu siku ile, sio kweli kuwa niliangusha sahani, ila kuna mambo fulani hivi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yangu na mme wangu, lakini kuna siku nitakuja kuelekeza kiundani zaidi, sawa? Waliongea mambo mengi sana siku hiyo na kwa muda mrefu sana. Jamaa akamuuliza bibi, unatumia kinywaji gani? Bibi akajibu, nipatie maji tu yanatosha. Sasa wakati jamaa akaenda kuchukua maji, ile bibi anatazama muda, ni saa 6 usiku. Mungu wangu. Bibi akatoka mbio bila hata kuaga akielekea nyumbani kwake. Alinogewa na stori za mwamba akajikuta amekaa mpaka saa 6 usiku bila hata kujijua. Jamaa akashachukua maji, ile kutazama, bibi hayupo. Huku bibi akashafika nyumbani kwake, ile anafungua tu mlango, macho yanagongana na mme wake. Kumbe lijamaa lilirudi nyumbani kitambo hivyo, lilikuwa limekaa tu mlangoni linamsubiria bibie kwa hamu. Lijamaa likamuuliza,
Ulikuwa wapi mpaka saa 6 hii?
Bibi akajibu, nimetoka sokoni nilienda kununua mboga. Lijamaa likajibu, poa, haina shida, nimekumisi sana mke wangu. Punde kidogo lijamaa likamkaba roba moja hivi ya kutoa mtu uhai. Limeidaga shingo hewani, miguu inaelea. Leo hii Devini kamtembelea rafiki yake mmoja hivi ambaye anaitwa Elo. Huyu jamaa naye anafanya kazi ya uandishi kama yeye. Walikuwa hapo wanapiga tu zile stori kuhusiana na mademu. Devini akaamua kumsimulia huyu jamaa yake kuhusiana na yule bibi ambaye ni jirani yake. Anasema amekuwa akisikia kelele za bibi nyakati za usiku akiwa analia, na ni kama vile kuna mtu huwa anamfanyia bibi unyanyasaji. Hivyo anasema kitu imekuwa ikimsumbua sana kila anaposikia kelele hizo, maana huenda bibi akawa anapitia changamoto fulani na hamna mtu wa kumsaidia. Helo akamuuliza Devini, sasa hilo nalo ndo linakusumbua? Linakusumbuaje swala ambalo halikuhusu? Wewe waache na mambo yao, watajua wenyewe. Hebu acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Mida fulani hivi ya jioni, Devini akiwa geto kwake anaandaa msosi, akasikia mtu anabisha hodi, akaenda kufungua mlango. Kumbe ni yule bibie jirani yake. Ile bibie kuzama tu ndani poe kanasa harufu ya vinono. Bibi akamwambia jamaa, unaonekana unajua sana kukaangiza we mbaba. Jamaa akamwambia bibi, hilo sio la kuuliza, we subiri vive na kuonjeshe. Bibi anasema nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa kile kitendo ambacho nilikifanya siku ile cha kuondoka bila hata kuaga. Wakati wakiwa wanaendelea na maongezi, kuna alama fulani vijamaa aliziona shingoni kwa bibie. Akauliza, vipi hizo alama shingoni za kitu gani? Bibi hakutaka kusema ukweli.
Akadanganya eti kuna mdudu alimtembea shingoni hivyo akamwachia hizo alama. Japo ukweli ni kuwa hizi alama zimetokana na kukabwa na mme wake siku ile. Devini hakutaka kuendelea kumdadisi bibie kuhusiana na hizo alama ambazo zipo kwenye shingo, maana mwenyewe kakataa kuongea ukweli, ya nini mlazimishe. Devini akauliza kulikuwa na usalama wote ulivyofika nyumbani siku ile? Maana ulichomoka kama jini, sikuona hata ulivyokuwa unaondoka, ulipotea tu ghafla. Bibi akajibu hakukuwa na usalama wote, mambo hayakuwa shwari kabisa, maana nilivyofika nyumbani nikamkuta mme wangu kasharudi tayari ananisubiri. Devini akauliza tena, na vipi uliwezaje kulimaliza swala hilo? Ni hapa ndipo bibi akaamua kuweka kila kitu bayana bila kuficha. Akaanza kwa kusema, huyu mme wangu ambaye naishi naye anaitwa Jeremy, na ni mwaka wa 3 tumekuwa tukiishi pamoja. Mwanzoni mambo yalikuwa poa tu, tulikuwa tunaishi kwa amani kabisa, lakini baadaye akaja kupata kazi huko Los Angeles na akanisina mimi nimfuate huko alipo. Hapo sasa nikajichanganya baada ya kumfuata. Kiukweli alibadilika sana mpaka hata sikuamini. Nikahisi labda Jeremy wangu sio huyu, nimebadilishiwa na kupewa mwingine. Kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda ndivyo ambavyo nikaanza kuamini nilipotea sana kuwa na mwanaume kama huyu. Maana nilikuwa nakula kichapo cha mbakoko mdomo juu, hadi macho yanabadilika yanakuwa mekundu kama bandama ya fisi. Kuna muda nikawa nawaza mpaka nafika mbali, nikahisi inawezekana labda sikupaswa kuwepo hapa duniani, labda nipo tu hapa duniani kwa bahati mbaya. Bibi aliongea maneno haya kwa hisia kali sana, hadi jamaa akamkatisha na kusema, usiseme hivyo bibie, kwenye maisha nyakati ngumu huja na kupita, kwa hiyo usijione haufai, maana mbele za Mungu wewe ni wa thamani sana, na wala usijione mpweke huko mwenyewe. Kuanzia sasa nitakuwa na wewe kwenye kila gumu ambalo unapitia. Usikate tamaa ya kupasa kuwa jasiri, na wote tuseme amina.
Amina, amina, amina.
Maneno haya alimpa bibie tumaini jipya na kuanza kuchangamka ghafla. Akasema sasa ni ule wakati wa kunionjesha kile chakula ambacho uliniahidi utanionjesha, maana nina amnacho. Jamaa alikuwa akapika tambi akapakua na kumpatia bibie. Ile bibie anakula kijiko cha kwanza tu, da, kilichomkuta kweli msela ni msela tu. Hata awe na PhD ya kupika lazima atavulunda tu. Kwenye tambi za jelo ameweka chumvi pakti zima. Zikamshinda bibi, akaenda kuzitema kwenye kalo. Basi bibi akawa anacheka, akasema mwe, kwa hiyo mapishi yando ambayo ulikuwa unajisifia. Akachukua biki na karatasi na kuanza kuandika vitu ambavyo jamaa anapaswa kwenda kununua. Alivyomaliza kuandika akampatia jamaa karatasi, kisha akamwambia ukinunua vitu hivi basi kesho nakuja kukupikia msosi mmoja mtamu balaa ambao katika maisha yako hujawahi kula hata. Jamaa akasema sawa, ukija utakuta kila kitu ambacho umeniambia ninunue nimeshanunua. Lakini bibie kabla hajaondoka akamwambia jamaa, kuna kitu nataka nikuambie tena sasa hivi, ila basi nitakuambia tu kesho. Usisahau kuwa unaniombea kwa Mungu kila upatapo wasaa, sawa Devin? Na siku nikija kwenda kwa Mungu nitamwambia Mungu kuwa wewe ulikuwa rafiki yangu. Basi bibi akaaga na kuondoka zake. Kesho yake Devin akiwa ametoka kununua vile vitu ambavyo aliambiwa na bibie avinunue ili akija apikiwe kile chakula kitamu ambacho aliahidiwa na bibie. Mara anashangaa kuona polisi kamfunga pingu Jeremy na kutoka naye nje. Wakati huo Devin hajui chochote ambacho kinaendelea hapa. Akaona hebu amuulize jamaa mmoja hivi alikuwa maeneo haya. Ndipo jamaa huyu akasema kuwa Jeremy kakutwa na kesi ya mauaji ya mkewe. Da, Devini ni kama alidata vile, maana alikuwa amini kuhusu taarifa ambayo anapewa. Akaona hebu kwanza akahakikishe. Mwe, maskini ya Mungu. Kumbe kile alichoambiwa ni kweli. Mbele ya macho yake anashuhudia mwili wa bibi ukiwa chini ya sakafu na askari akiwa kando yake. Kufika ndani akatupa huko vile vitu ambavyo aliagizwa na bibie. Ni kwa sababu havina maana tena. Maana bibie mwenyewe aliyesema leo hii atakuja kumpikia yupo tena duniani. Amelala pale chini. Jamaa alilia sana na kumwambia Mungu,
Ee Mungu, katika pigo umeniweza ni hili. Kwa nini umeamua kunipa jaribu ambalo sio saizi yangu? Kwani umekosa mitihani mingine ya kunipa mpaka umeamua kumchukua rafiki yangu? Lakini sawa, wewe si mbabe bwana. Sawa. Sawa, umeamua. Naogopa nikiendelea kuhoji naweza kukufuru zaidi.
Jamaa akawa anayakumbuka yale maneno ya mwisho bibie kuyaongea. Alisema siku akienda kwa Mungu atamwambia Mungu kuwa yeye alikuwa rafiki yake. Kweli kesho yako huwezi kuijua, na hata ukiijua huwezi kujua ikoje. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.